Mtu kwa sababu yangu. Greet one for me. Amen. Thank you so much. Tunashukuru kwa baada juma kadhaa nimeweza kusimama ili tuweze tukakula neno la Mungu pamoja. Nashukuru sana watenda kazi pamoja nasi, we are so grateful. Waombezi katika hii kanisa, Pastor Tessa, thank you so much for all the time with our brother Stephen, my brother Alex, and our sister Gumato, Ndugu Lechip. Now every Wednesday, people are gathering, praying, and lifting this church to the hands of God. And those of you who are coming in between the weeks and crying to the Lord for the sake of the gospel of Christ, the good God bless all of you. Tunashukuru Bwana kwa sababu yenu. Huduma yetu haitakuwa bure kwa sababu Bwana atumia watoto wake kwa kusudi lake. Leo Bwana amenipatia ili tutakashiriki neno hili pamoja kuhusu ahadi ya kanisa, the promise for the church. Ahadi hiyo ilikuwa ilitabiriwa ya kwamba wakati mmoja Mungu atashusha roho yake juu ya kanisa lake. When Nabii Joeli alitabiri mambo haya, jinsi Roho Mtakatifu atakaposhuka juu ya wana wa Mungu, kwa wazee, kwa watoto, kwa vijana, na wote watautumia zile vipawa ya Roho, ikiweza kuwa na ndoto, wakati walio na maono, wakapapasua yale ambao Roho yanafunulia. Hii ndio kitu ambao yaliahidiwa. Lakini Bwana Yesu alipokuja na kumaliza kazi, mahali tulisomea kitabu cha Matendo ya Mitume, mistari miwili nataka tusome, alafu ile ahadi vile Mungu alivyosema. Luke chapter 24 verse 49. Luka 24:49. Ahadi inasema hii: wale wako na ile Kiswahili ambao waandishi wanaweka kichwa chake pale, nasema kuahidiwa kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 49, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni umo Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Mali tumesomea katika Matendo ya Mitume, Yesu tunajua kwamba alikufa na akafufuka. Mstari wa 3 anasema kwamba baada yeye kufufuka, Acts chapter 1 verse 3, baada ya kufufuka Yesu, baada ya mateso yake, alijionyesha kwao na kuwadhibitisha kwa njia nyingi kwamba yeye yu hai. Katika muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake aliwatokea na kunena kuhusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4 anasema wakati mmoja alipokuwa pamoja nao aliwapa amri hii: msitoke humo Yerusalemu, bali mwongoje ahadi ya Baba ambayo mmenisikia nikisema habari zake. Hii mambo ya ahadi hii kwa kanisa sio kitu tu ilitokea tu hivyo. Mambo ya Mungu, mambo iliyokuwa na mpangilio na alikopanga, wakati alikopanga, hata sisi hatujaingia katika Hata waso ya wazazi wetu kuzaliwa kwetu. Ndivyo anaitwa Mungu. Kwa sababu gani? Anajua mambo ya kale, mambo yaliyo mbele hata kabla kutendeka. Huyu ndiye Mungu tuliamini na tumesadiki na tumesanyika pamoja usiku asubuhi ya leo kwa hii ibada. Yeye asiyebadilika, yeye yu jana, leo na hata milele. Ndiye aliahidi kanisa lake kuhusu huyo nguvu ambaye atashusha juu ya kanisa lake. Wapendwa, kwa nyakati hii tunaishi, Biblia inasema kwamba utukufu utakuwa kanisa wakati wa mwisho kurudi kwa Yesu itakuwa kubwa sana kuliko wakati iliyopita. Kwa sababu gani? Mungu hutumia Roho wake ndani ya kanisa lake. Lazima wana wa Mungu tuwe na shauku na tamanio ya Roho wake Mungu ambaye tuliahidiwa akishuka juu yetu. Mambo ambaye nitaenda kuangazia kwa hii maandiko, mambo yatakuwa tofauti. Yeye akishuka juu yake tu, yako tu, maisha yako, maisha yangu halitakuwa sawa. Yesu mwana wa Mungu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa, akashuka pale, akaweza kunyang'anya funguo ya nguvu ya mauti yule mwofu. Akahubiria mababu wazazi yetu waliotangulia kule, hata wao wasikue na jambo lolote mbele ya Mungu wakati wa hukumu, ya kwamba hawajapata. Huyo Kristo aliponyang'anya ule nyangao ambaye hana nafasi tena, amehukumiwa, amerushwa, na yeye anaongojwa kutupwa katika moto wa milele. Huyu shetani aliponyang'anya akafufuka kwa nguvu, akatoka. Alipotoka, Biblia inasema kwamba hapa siku 40 alitokezea wale ambao yeye aliwapatia habari hii kabla kufa na kufufuka kwake. Ukiangalia juzi tulisherekea Pasaka, wakati mateso na kifo ya Kristo, Jumapili ile ya Aprili, kulingana na ile nakala ambaye ulimwengu inafuata ya hadithi hii ya neno la Mungu. Tangu hiyo siku tukihesabu kutoka Monday, leo siku 35. Maana yake Yesu alitokezea kwa Wakristo wakati alifufuka siku 40. Baada ya hiyo siku 40 alipotokezea, kubaki ile siku 40 alikuwa amefufuka na kuonekana duniani, imebaki siku 5 kulingana na hiyo tarehe tunafuata. Leo ni tarehe 25. Meaning baada ya siku 5, 40 days, yeye alipaa mbinguni. Na alipoketi siku 10, hao watu walimwambia kanisa ile aliacha duniani, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba yenu. Kaeni kwa hii mji. Wakati mtaenda oehae na usipofuata agizo hili langu, mtachekelewa, mtashindwa. Lakini kabla nguvu Baba aliyoahidi ishuke juu yenu, mjifunge katika chumba ile. Wakapanda ile siku 10. Baada ya hiyo siku 10 pamoja na ile siku 40 alionekana, ilikuwa siku 50. Ndio nasema Pentekoste, siku ya Roho wa Mungu kushuka, Pentekoste. Basi hiyo ahadi ya kanisa, Mungu aliahidi kanisa lake. Je, wewe umepokea hiyo ahadi? Wakati tulipookoka, ule Roho inausha roho zetu. Tunaambatana na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu yetu kila siku. Na wakati atakaposhuka ahadi hii, Petro anaposimulia katika Matendo ya Mitume 2:38 hadi 39 anasema ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa waaminio wote na kwa watoto wao na wale wengine wote wanaita jina la Bwana Yesu. Hii ahadi ya Roho Mtakatifu. Na dunia ambaye tuko sahi, Vile tuliomba kwamba Baba, Mwana, Roho, ule wimbo Utatu wa Mungu. God the Father aliumba dunia hii kwa usemi ambaye ni ule Kristo Yesu, na kwa ule Roho ambaye ilitembea juu ya ule maji ambaye ilifanya kila kitu iwe na mahali pake. Kwa hiyo utatu wa Mungu katika uumbaji walikuwa pamoja. Utatu wa Mungu katika uokovu ambaye ilikuwa Kristo Yesu alitumwa duniani walikuwa pamoja. Na utatu wa Mungu hata sasa kwa nyakati hii kanisa inaishi chini ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kanisa ambaye haiwezi akaliamini nguvu na utendaji kazi ya huyu Roho, basi sio kanisa lake Mungu aliacha duniani. Kwa sababu huyu Roho ndiye mwalimu, ndiye afunuliaye siri yote ya Baba kwa wale wote anaye wanaamini. Ndio Petro anasema. So the promise of the church, what is it? When he comes, what will happen? The promise of the church, ahadi ya kanisa. Ijapo huyu Roho, nini inafanyika? Number one, wakati huu Roho inafanya, when he comes, he will fulfill the prophecy of his coming. Hii tuliona katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza wakati aliposhuka. Acts chapter 2 verse 1 to 4, unaona hivyo. When the day of the Pentecost came, they were all together in one place. Wakati ule Roho iliposhuka, kanisa ile Yesu aliacha duniani, walikuwa wapi? Mahali moja pamoja. Walikuwa wanafanya nini? Wanaomba wakisubiri ule ahadi. Dear friends, ndugu yangu Danieli ambaye Mungu alipaka mafuta hata katika nchi ya utumwa, kijana lakini alishika neno la Mungu alikotolewa kwao. Yeye alishika hili sheria la Mungu kwa kuwa hodari sana, na alipofanikishwa na Mungu kwa sababu ya kutii sheria yake yote, Danieli alipata kazi na Mungu akampatia neema, akaajiri wale wandugu ambaye watatu walikuwa pamoja, Danieli, Shadraki, Meshaki. Hawa watu ni yeye aliajiri katika ule ufalme, alipata neema. Ndivyo tunahitaji wana wa Mungu hata katika hii hekalu, waliotunukiwa na kufanikiwa katika utawala na uongozi wa serikali, kuangalia watoto wa Mungu, maana wana mali Ukristo unaoangaza hata kwa ule ofisi anaangaza huyu neema ya Kristo, mambo yatakuwa tofauti. Danieli alijua kulingana na hadithi, kulingana na vile ilitabiriwa, nyinyi mkinikosea, mkikosa kufanya vile mimi nilivyosema sheria, Biblia inasema kwamba kwa siku 80, 70 years, for 70 years nitawaweka katika utumwa. Baada Danieli kuangalia ile hisabu, miaka 70 imeisha na imekuwa ahadi, Mungu hapana pinga ahadi yake, wala Mungu hapana sahau kile alichosema. So Daniel went in prayer for 21 days to remind God, the 70 years you said is over, we need to return back. Anajaribu kukumbusha. Biblia inasema kwamba ile siku aligeuza, aliweka uso wake na kuangalia Mungu na kupiga goti. Biblia inasema kwamba Mungu akatuma jibu, anasema sijasahau na mtarudi. Lakini roho ya giza juu ya hii hewa ya Persia ilizuia ile kitu kufika Danieli. Lakini siku ya kwanza alipokumbusha ile ahadi aliyosema, Mungu alituma akasema, sijasahau, nimefika na mtarudi. Lakini nguvu ya giza ilizuia. Lakini 21 days Danieli vile aliweka moyoni mwake kuomba, aliomba. Nini nataka kusema?
Kristo alituahidi atatuma Roho akirudi kwa Baba. Alimwambia kanisa, ongojeni. Ongojeni. Na wao walitii wakaongoja. Vile Danieli alikumbusha kile alivyoahidi. So when he comes, number one, he will fulfill his prophecy. He will fulfill his prophecy. And that was already happened. Sisi hatuzungumzii ahadi ya Mungu ambaye Roho Mtakatifu kwa kanisa, kile ambayo haijafanyika, imeshafanyika, iko na kanisa. Ni vile tu tunataka kuwakumbusha, maana sisi wanadamu ni kwa kusahau. We remind you, the promise of the Father on you is already fulfilled. When he comes, he will fulfill his prophecy. Ndio anasema hivyo. When the day of the Pentecost come, they all together. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seems to be a tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enables them. Hii lugha ambayo anasema waliongea vile Roho ilivyowezesha. Mimi sisikii Samburu, lakini wakati aliposhuka ninaanza kuongea habari ya Mungu aliye juu, aliyekufa, aliyefufuka, aliyekuja kuokoa. Ninazungumza kwa lugha ya wale wanasema kwamba huyu hajui lugha yetu, na anazungumza yule Roho aliyeshuka ambaye anatimiza ahadi yake ambaye ameahidiwa, anajua kila lugha. Bwana asifiwe sana. Anajua kila lugha, lakini kuna wakati ule Roho anakupatia ulimi yasiyo ya ulimwengu huu kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida yetu. Kwa ajili ya faida yako unaongea ili ukaweze kufanyia tatanishi. You confuse the works and the enemy of this world. He doesn't understand that language. When you are alone, when he comes on you, you can still speak in that heavenly language. You confuse the works of the devil. And he doesn't understand that language. But when you are together, the Lord will give us the language of that person. Not because he wants to prove himself is God, but because he wants to prove that Jesus Christ who died and rose again, he is the same. He is alive and he will come again. Ujumbe walileta ni kitu kama hiyo walifanya kanisa iliposhuka. Ndugu yangu, when he comes, he will fulfill the promise. That promise was made in the book of Joel chapter 2 verse 28 and 29. The promise of the Holy Spirit was prophesied by Joel himself in Joel chapter 2 verse 28 to 29. Then after doing all those things, I will pour out my spirit upon all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams, and your young men will see vision. Hii ni kitu ambao Roho Mtakatifu tu anafanyisha watu wakati anashuka. In those days, I will pour out my spirit even on servants, men and women alike. And Jesus affirmed this teaching in John chapter 14 verse 26. Anasema kwamba atashuka, hata yeye anasema kwamba atapeana. The promise was fulfilled. Hii ahadi ilitimilika wakati ya Pentekoste, mahali ambao tulisoma katika Matendo ya Mitume. Imeshafika. Kanisa imeshapokea huyu Roho. Ndivyo hata sasa kanisa la Mungu ulimwengu hawezi shindwa. Kwa sababu gani? Msaada na nguvu ya kanisa imo katika ule Roho. Hii ni sababu dunia hawezi kashinda kanisa lake, wala mlango wa kuzimu haiwezi. Kwa sababu gani? Ule nguvu ya Roho ambaye Kristo alipopaa mbinguni ilishuka, imo ndani na iko na kanisa lake Mungu. Number two, when he comes, what will happen? When he comes, he will guide those who are in the church. He will remind them of all that Jesus said, and he will teach them. Three things happen. When he comes, he will guide us.
When he comes, he will reveal to us the things that are hidden. He will reveal to us and he will teach us. Jesus promised that the Holy Spirit will teach believers all things and remind them everything he has said. John chapter 14 verse 26. Anasema kwamba akikuja, wakati anaposhuka, Roho Mtakatifu atakaposhuka juu ya kanisa, mambo haya matatu yatadhihirika, na wewe uwe makini sana, mtoto wa Mungu, na wewe uwe na tamanio ya huyo Roho. Wewe uwe na tamaa na shauku ya hiyo Roho, kwa sababu yeye peke yake akishuka anafanya hivyo. John chapter 14 verse 26 anasema, but our advocate, mtetezi wetu anasema, but our advocate, the Holy Spirit, yeye ndiye mtetezi wetu ambaye anaitwa Roho wa Mungu, whom the Father will send in my name. Yesu anasema yeye Baba atatuma kwa jina langu. When he comes, he will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Huyu ni kasi ambaye Roho Mtakatifu. Hii ni sababu tunatamani kupata huyu Roho Mtakatifu. Brothers and sisters, this is the best teacher. This word is our map and our guide. The Spirit is our teacher. Christ Jesus is our hope of glory that we are waiting. This word is your ever map. It's your ever instruction and guide. But the Holy Spirit is your best teacher. What no man can reveal to you in revelation, he will bring revelation to you. Hawa watoto ambaye hawajasoma, wakati huo Roho iliposhuka juu yao, ilianza kuwakumbusha mambo ambaye Kristo alisema. Wao wameshasahau, lakini huyo ile Roho iliposhuka juu yao ilianza kuwafundisha na pia kuwakumbusha mambo yote Kristo alisema. Hii ni sababu tunatamani huyo Roho Mtakatifu. So be ever, ever, every day of your life, every day you wake up, wewe kama unavyokuwa na appetite ya chakula, kuwa na appetite ya huyu Roho, maana yeye kila siku ana ujumbe jipya kwako. John chapter 15 verse 26 anasema, when he comes, who? This Holy Spirit, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceed from the Father, he will testify about me. Ya kwanza anasema akikuja nini? He will teach you. Ya pili anasema nini? He will testify about who? Jesus Christ. Roho akikuja anasimulia kile kazi Yesu alifanya yote. Saa hii, luckily enough, those of you who are not speaking Borana in this town, you might be safe. But those of you who are speaking Borana, already kuna vijana wamewekwa kama ile ya Jehovah Witness, wamepampiwa, wamepampiwa, wamepampiwa kule Nairobi, wameachiliwa kwa hii town, wanatembea tembea, wanasema nini? Msamaha hakuna tena. That's what they preach. Msamaha tena hakuna, and they are selectively bringing the scriptures until juzi tulikutana na kijana moja, the boy is confused, and nikamwambia kwamba kijana, ni wewe ile mimi najua. Hapana pastor, mimi naamini hii neno vile inaandikwa. They have already brainwashed his brain and they are in this town. Anasema enda tenda dhambi, Yesu anasamea mara moja, hakuna hukumu tena kwa wale Yesu amesamea. So you do whatever you want. Jesus has already done and he said it's finished. This is very terrible teaching. But when the Spirit comes, nobody will lie to you those lies. Hallelujah. Roho ikikuja, hakuna atakaye kudanganya wewe, mtu wa Mungu. Lakini kama sivyo, na unategemea kile wazee na wahubiri kwa hii kanisa inazungumza kwa hii madhabahu hapa kwako, wewe utaweza kuchanganyika. Bwana asifiwe sana. Usichanganyike na watu ambaye wanazungumza na wanageuza na badilisha hii maandiko.
Tamani Roho wa Mungu. Wakati atashuka, atakashifu, atawa wale wanakuleta kitu ambaye katika maandiko selectively ili wakaweze timiza tamaa yao, kwa sababu unajua kuna mwili hataki dhambi. Kuna mwili ya nani hataki dhambi? Hii dunia mwili yote inataka dhambi. Na mtu akihubiriwa hivyo na hata amekuwa anasema kwamba ogopa dhambi, tubu, anasema kuna tubu ya nini? Yesu amemaliza. That is what they preach. Una tubu ya nini? Yesu amemaliza. You are saved one. Sasa wewe unajua. And there are a lot of selective verses. But then the other one that the scripture said, confess your sin to one another. Okay? The Christian life is a Christian's life is a life of forgiveness. Every day in your thinking, in your word, you can be tempted before the sunset, but the Bible gives us, you can ask the Father, He will forgive you. He is just and faithful. Bwana asifiwe sana. Muwe hodari kwa sababu bila hii Roho hatuwezi. Lakini akishuka anasema nini? Atashuhudia kuhusu nani? Yesu. We have no one to preach. Our preaching is only Jesus who died and resurrected, went to heaven and coming back. We preach Christ and Christ alone. Bwana asifiwe sana. Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, yeye aliyeshinda mauti na kutoka na alipaa mbinguni, ndio yule tunaongoja atarudi tena kuchukua kanisa lake. Lakini hatuna nguvu yetu ila nguvu ya huyu Roho ambaye tunatamani yeye anatutakasa. When he comes on you, he will testify to you about Jesus, what he has done and how he has accomplished. John chapter 16 verse 13. When the Holy Spirit, the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth. Yeye atakuongoza kwa ukweli yote. When he comes, he will not speak of himself. Yeye atakapokuja juu yako, huyu Roho hapana ongea mambo yake. Oh, mimi nimefanya hii, mimi nimefanya hii. Lakini Roho akikuja anaongea kuhusu nani? Kuhusu Yesu. He will tell you what he has heard of and from the Father. Huyu Roho, kwa sababu huyu Roho, Baba, Mwana, Roho, utatu wa Mungu, Mungu moja pamoja wao wote, na yeye ajishuhudii habari yake, anashuhudia habari ya Mwana na Baba. When he comes, he will tell you about the future. Akikuja juu yako, huyu Roho anakueleza mambo atakayekuja, kwa sababu yeye anajua na ndiye anayesoma mawazo ya Mungu, ndiye anayejua mambo ambaye walisema kabla hajafanyika. Ule Roho. Mungu alikuweko kabla ulimwengu kuweko, si ndivyo? Did God exist before the creation? Yes, he exists. He exists. He existed before the creation. Before he created what was we see and we don't see, he exists. He lived until forever. Number three, when he comes, what will happen? When he comes. Number one, we said when he comes, he will fulfill the prophecy on him. And that had already happened. Number two, when he comes, he will teach us, he will guide us, he will reveal to us all the truth. Number two, three, when he comes, this Holy Spirit, when he comes, his indwelling presence will fill us. Atakapokuja vile aliahidi, anasema kanisa msitoke. Maana kwa sababu gani Yesu alikanya kanisa la kwanza wasitoke Yerusalemu, wakae mpaka ile ahadi ikuje? Aliwajua, sio kwa akili yao, sio kwa ujuzi yao, hata yale mambo ambaye Kristo aliwafunza, aliwaongelesha, kwa sababu hakuna kalamu na karatasi, ilikuwa na ile ngozi na hii nini, Chako ya kuandika ngozi, si ndio? Juu ya ule ngozi hakuna mtu ako na hii karatasi kama saa hii unasema, unajua the memory yenu saa hii bila hii kitu unaweka hapa, ndio hata mimi naweka mbele na hapa, itasaulika sana mambo mingi, si ndio? Lakini babu yetu ya zamani wanawekewa ahadi, hadithi moja, ujumbe moja, na fikishe katika ile sehemu. And this man, even if he miss kidogo, and he will all everything that was said to him. Lakini kanisa, Mungu anajua wao ni wakusahau. Hata kanisa la Kristo wakati alikuwa pamoja, wakati Yesu alipofufuka tu alionekana na akakuta wale vijana watatu wakaenda Emmaus. Yesu akakaa katikati yao. Si walikuwa wanazungumza habari ya kile imefanyika Yerusalemu hiyo wiki, si ndio? Lakini Yesu ako miongoni wao wanatembea, lakini wanasema iko kitu rohoni yao inakatakata, lakini wanazungumza haoni huyu Yesu miongoni mwao. Lakini wakati walioingia hiyo manyata wakamzuia asiendelee, walibaki. Hata kama ako na ile mwili wa utukufu, Yesu alibaki, wakala na wao. Wakati wanamega wakafunuguliwa, wakaanza kuona Yesu, wakaanza kusemesana. Uliona hata wakati tunatembea barabara, anapozungumza na sisi, roho yetu ilikuwa inakatakatwa. Kwa sababu gani? Mungu Roho, Mungu Kristo ikiwa pamoja nasi, we can remember everything. But if he goes, if he is not together with us and reveal to us everything that we are told, tunasahau. Hii ni sababu Yesu anasema mpaka yeye akuje, mpaka yeye akuje. Hata wakati Yesu anasema baada ya siku 3 kufa na kufufuka, hii nyumba nitaangusha kwa siku 3 na nitalijenga, kuhusu mwili wake. Si alieleza mara mingi wanafunzi? Na wakati alikufa, baada ya siku hiyo Friday walizika, si wote walitoroka? Wale walikuja ni wale wamama tu. None of them believe until when it happens. Wanadamu ni wakusahau, lakini huyu Roho ambaye kanisa amepewa, kanisa isipopata hii, kanisa itakuwa na ugumu. Wahubiri wa ile kanisa watakuwa na ugumu. Kwa sababu gani? Watu ni wakusahau maneno lake Mungu. But when this spirit is at work, all of us are in the same level, we will understand the mystery of God and we will grow together. Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu akikuja, ndugu zangu, indwelling present fill us. Indwelling present. Uwepo wake inajaza sisi. The Holy Spirit dwell within believers, empowering them to live a life pleasing to God, holy and faithful life. John chapter 14 verse 17. The Spirit of truth, the Holy Spirit, the Spirit of truth. Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. Look, Holy Spirit is called Spirit of truth. And Jesus said, I am the way and truth. Jesus is the truth. The Holy Spirit is the Spirit of truth. Ukweli ndani. Ukweli peke yake ndani. Anasema kwamba hiyo mstari wa 17 ya John 14, we abide with you, will abide with you, will be in you. That is why he said he is indwelling present. Anaishi na kubaki ndani yetu. Huyu Roho, he abides with us forever. Hatuachi. Kristo Yesu alituacha, si ndio? Lakini huyu Roho, wakati Yesu alikuwa duniani, alihudumu mahali moja, sawa sawa. Akihudumu mahali hapa, nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu ako pamoja mahali Kristo Yesu yuko. Lakini saa hii wakati kanisa inaishi duniani, baada ya kupaa mbinguni, kanisa iliahidiwa huo Roho, huyu Roho Anaposhuka juu ya kanisa, haiachi kanisa, is indwelling present, live forever with us. He abides with us, he is in us and is forever with us. Lakini tusikaushe, tusikasirishe yeye, maana yeye ukasirishwa na maisha yetu na jinsi tunavyoishi. Tusikasirishe. He will abide in us forever and permanently. Forever and permanently, his presence lives in us. Don't quench the spirit. Don't offend the spirit. Maana ni msaada wako. Number 4, when he comes, what will happen? When he comes, he seals you. He seals us as our redemption's guarantee. As our redemption guarantee. Unajua hii seal anasema hao watu mara nyingi wakati unatembea ndani, wakati hasa nilikuwa sioni. Unajua wakiona hii kusha, anasema huyu amepigwa muhuri. Kuna Mkristo amepigwa muhuri. Kuna Mkristo amepigwa muhuri ambaye hao vile kulingana na vile hao watu wanasema. Sisi tulipigwa na muhuri na Roho Mtakatifu tu ya kwamba sisi ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. When he comes, he seals us as redeemed of God, as a guarantee that we belong to God. He seals us. Ephesians chapter 1, verse 13 and 14. The Holy Spirit seals us. He said, this child of God belongs to God. Ako na alama ya Mungu. Akikuja, anapatia chapeo ya kuwa mama yeye na wewe ni wa Mungu. The devil has nothing in you. You belongs to God. Ephesians chapter 1 verse 13, 14 said, in him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation. In him you were all sealed with the promised Holy Spirit, who is our guarantee for our redemption. Wewe umekombolewa, umeokolewa na umepigwa muhuri na Roho huyu wa Mungu. So when he comes, what he does, he seals us that we are belonging to God. Sisi ni wa Mungu. Haleluya. Wewe ni wa Mungu. Mwambie jirani yako ya kwamba Roho wa Mungu inadhibitishia mimi ni wa Mungu. Haleluya. You belongs to God. Haleluya. Yesu ngofta. Amen. Look. And finally, 5. Today I finish here. When he comes, when this Holy Spirit comes on you, what will happen? He will give us power for the witness and for the ministry. He will give us power. When he comes, atakupatia wewe nguvu ya kushuhudia jina la Yesu bila woga. Hii ni dhahiri wakati Roho ilishuka baada ya siku 50 Yesu kutoka kaburini, the Pentecost day iliposhuka, those timid disciples like Peter, unlearned, uneducated, they stood in the midst of the city and they testify in their language they understand, but the power that comes on them. Hallelujah. Ule roho iliposhuka iliwapatia nguvu, walisimulia habari ya Yesu ambaye walikataa. You rejected him, but he has become a chief cornerstone. Ulikataa, lakini leo amekuwa misingi ya majengo yote, na nyinyi mtashuhudia habari yake. Yule ulikufa tu ambaye amefufuka ndiye Mungu mlikataa juzi, na leo yeye ndiye alitupatia huo nguvu. Na watu 3,000 walisadiki, waliamini huyu Yesu. If this power has not come on any preacher, he cannot deliver anything. Umesikie wewe uwe na msomi aina gani? When Doesn't come on you, you cannot deliver anything. But when he comes on us, he revealed the mystery of God, the deep things of secret of God to his children. When he comes, he gives us power to be Jesus' witness. Hapana, hapana ogopa, unakuwa shahidi wa kweli wa Yesu na unapata nguvu ya kufanya huduma ya Kristo bila woga yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, alisimama, watu walikuwa wanasema kwamba unashangaza na Matendo ya Mitume, wakati ule roho ilishuka juu yao. Uliona chapter 2 vile imefanyika. Chapter 2 walipokea ule nguvu, wakashuhudia mara ya kwanza. Watu 3,000 waliamini Yesu kwa sababu ile Injili na hilo neno ya kusimulia habari ya Yesu na ule roho iliyo juu yao ilikatakata watu, wakasema tufanye nini? Tubuni, amini. And the refresher came and refreshed everyone. And chapter 3, the house they go every day 3 times. Yule nyumba ambayo wanaenda kila siku mara tatu, asubuhi, adhuhuri na jioni. That adhuhuri, even in the morning they came into that house in early prayer, but the man was still there. But in the evening prayer when they came, the power has activated in them. Anasema kwamba wewe umekaa kwa hii lango kwa miaka mwingi sana, lakini leo angalia, sisi hatuna chochote, lakini kile tulicho nacho tutakupatia kwa jina la Yesu. Amuka, toka katika hii mlango ya hii nyumba. And that man woke up and they came. Even wale walikuwa wanaogopa, wanasema kwamba nini lifanyika, kijana waliacha pale, kila mtu anaangalia, akiwa na senti wanampatia. Lakini this time when Peter and John came, the power that was on them has resurrected the man. The bone has been strengthened. This is what we need even in the last days in the church of Jesus. Hallelujah. Inawezekana Mungu anatenda katikati ya watu wake. Kwa sababu gani? Yule roho hajakosa nguvu, iko. Ilifanyika kule Red Sea, walipasua wakavuka. Ule nguvu iliisha leo? Hapana. Mungu ule alikuwa katika Red Sea hayuko tena duniani hii, miongoni mwetu. He is still. We need to believe this God. And by this spirit the church had to kanisa lazima waonekane una tofauti na dunia. Lazima. Biblia inasema kwamba Israeli na mataifa hii mimi nitaweka utofauti. Mungu alisema hivyo. Hata leo kanisa lake na ulimwengu ambao tunaishi ndani, hata kama ni majirani, mandugu yetu, lazima Mungu aweke alama ya utofauti kati ya wale walio ndani na walio nje, kwa sababu Mungu yu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. When he comes, he will give us power to do his work. When he comes, he will give us power to pray, power to heal, power to testify Jesus when he comes. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, wacha tutamani huyu Roho. Wacha tutamanie huyu Roho, maana yeye ndiye Mungu wetu atusaidiaye kila siku. Bwana atamimina juu yetu kile aliahidi, lazima atatutimizia. So today, when the Spirit of truth comes, number one, he will fulfill the prophecy that is coming for the church. And that has already happened, and the Holy Spirit has come. When he comes, he will guide us, he will teach us, he will reveal to us the deep secret of God. When he comes, he will be our teacher. He will be the truth in us. Number three, when he comes, he will be indwelling present. His indwelling presence will fill us. Hatuachi, Anaishi na sisi, anabaki na sisi. Okay? Utegemei mtu yoyote, unategemea yeye. Unakutana na wasio na nguvu, wewe uliye na ule roho ndani yako, unafanya kile roho anawezesha wewe kufanya. Number 4, when he comes, that Holy Spirit, he seals you as a guarantee that you are redeemed of God. Yeye anakupigia mori, anakupatia wewe chapa, huyu ni mtoto wa Mungu. Hana nafasi na adui, hana sehemu na adui. Yeye ni wa Mungu na Bwana anajua na amekupiga chapa yake. And then finally, when he comes, he will give you power to testify about your Lord without any fear. He will give you power to do the ministry of Christ. To the Lord our God be the glory. Asubuhi ya leo tunapoongea habari ya huyu Roho, kuna endekawa jambo ambaye imekutatiza kwa muda, kama ule kijana ambaye ameketi katika ile lango ya kanisa ya Yerusalemu ambaye inaitwa lango iliyo nzuri. Pengine yuko hapa, kuna jambo imekutatiza, aondoki, umeomba, umefanya hivyo. Kwa huyu Roho ambaye tunaongea habari yake, Mungu atakupatia msaada jioni ya leo. Utatoka hapa, Mungu anakumbuka na anajua wale wote walio na tamanio na pia ujazo upya na huyu Roho unaweza kupokea vile unavyotamani, kwa sababu hatuwezi ongea habari ya kile kazi Roho inafanya na tukose utekelezaji wa ule Roho kile ambaye ataweza kufanya. You are here. There are things bothering you. By the power of this Spirit, may it be to you this morning. May it be to you this morning in the name of the Father. In the name of the Father. Iwe kwako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, wewe sehemu ambayo imekutatiza, umekuwa na ngumu sana, na ninaomba kwa jina la Yesu likapate nguvu upya na upate kile Bwana ambaye anataka kufanya ndani yako. Tusimame kwa mikono yetu. Hii ujumbe wa Bwana. Yes, okay. Sawa.
Ini habari humu duniani popote panapo moyo wa huzuni
Tunaweza kufanya mambo haya kwa ule Roho tu ambaye tuwezeshaye.
za mapito zitangaze neno yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji,
Ita huyo mfariji juu yako siku ya leo.
ndiye msaidizi, eneza habari duniani yupo mfariji,
Yuko
wa wafalme Yesu, tazame ametuletea sifa ya milele, mataifa wapate ukombozi wake.
Yesu. Yesu yuko mfariji,
Yupo mfariji, yupo
yuko mfariji, mfariji Mtakatifu.
mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani yupo
Roho Mtakatifu ndiye mfariji wetu. Bwana, fariji leo, fariji katika nyumba asubuhi ya leo, tekeleza mapenzi yako Bwana.
Bwana duniani upo mfariji.
Umo
Yuko mfariji, yuko miongoni mwetu. Bwana ametuahidi, yule aliyetuahidi ametupatia. Hata asubuhi ya leo tumezungumza kwa sababu ahadi yu pamoja nasi katika mahali na sehemu unayohitaji. Maana hatuwezi zungumza habari ya huyu msaidizi, huyo msaada wa kanisa la Mungu, tukose msaada huyo. Inua mikono yako kwa Mungu ili tukaamini pamoja na wewe kile ambacho unatamani isitoke hapa, Bwana akalitimize katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Haleluya! Ee Mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai, tunakusadiki adhuhuri wa leo, maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, usiyebadilika, uliyetuahidi ahadi ya Roho wako Mtakatifu. Bwana, tunakonena na sisi ahadi hii, tuna miongoni mwetu mahitaji ambayo yanajulikana kwa wazi iliyo moyoni wa watoto wako, na kuomba kwa jina la Yesu, kwa huyo binti, kwa huyo dada, kwa huyo baba, kwa huyo mtoto katika hekalu. Hata sasa Bwana, tembea. Mungu wa mbingu, nyosha mkono wako, gusa, fanya mapenzi yako, ondoa kila tatizo, ondoa kila Mungu wa mbinguni iliyelemea maisha yao, ukawapatie nguvu mpya, ukawapatie neema mpya katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, nakabidhi kanisa lako mikononi mwako. Shusha roho yako, shusha roho wako, e Bwana wa majeshi, neema ya haki ya Kristo zidhihirike wazi asubuhi ya leo. Ficha kanisa lako katika ulimwengu huu ya giza. Bwana, ficha wana wako kutoka mkono wa ibilisi ya adui, ukawalinde, ukawatawale, ukawajalie mapenzi yako. Asante Bwana, nakurudishia sifa na shukrani kwa sababu wewe yu mwaminifu. Fanya waliotamanio katika roho ya watoto wako, ili ajili ya sifa na utukufu la jina lako, na kuamini Bwana wangu na Mungu wangu, ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, fanya Bwana, fanya Bwana, Roho wa Bwana, fanya Bwana, fanya Bwana, Yesu fanya Bwana, na kusihi fanya katikati yetu. Jidhihirishe wewe Mungu mkuu, mwenye neema na rehema, mwenye nguvu na uwezo. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Ghost. Yes, Lord, thank you. Thank you. Thank you. Bless your church. Bless your church. Bless your church. Bless your church. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Amen. Pa Jesus. Yes, yes. Thank you, Father. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Amen. Amen. Mm-hmm. Thank you, Father. Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakushukuru adhuhuri hii, kwa maana wewe yu pamoja nasi. Ahadi yako ni ya kweli. Naomba kwa sababu ya kila mmoja wetu, Bwana, kile tunaotamani na kuhitaji kutoka kwako yakatimilike katika mioyo ya kanisa hili lako. Naombea kila mmoja wetu mikononi mwako nikiwakabidhi, uwatimizie haja ya roho zao, watendee wema, ewe Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, uwapokee utukufu wote. Bwana, ninakuomba wiki hii, wacha neema tofauti wakaweze kuoperate ndani, wakaoperate katika neema tofauti kanisa hili lako, wana wako walio katika hekalu hili, juu ya hii madhabahu ya agano tumekuomba, wacha uwe na neema yaliyo na tofauti, yakavishe roho zao kwa ofisi walio katika duka, katika mashamba, katika nyumba zao. Mungu, ninaomba utofauti, anga ya mbingu lifunguke kwa ajili yao, wewe ukatimize tamanio ya roho zetu kwa utukufu na sifa ya jina lako. Kwa kurudishia sifa na Shukrani, pokea heshima na utukufu. Ni kupitia jina la Yesu nimekuomba na kuamini, amen. Bwana Mungu atubariki sana. Thank you so much. Najua tunaenda kuna haja kukaa. Mmekosa.